Anasikika, endelea, aendelea, anasikika.
Okay, nimechelewa kuingia kidogo, lakini ninaangalia pattern ya maelezo yake mtandaoni, nasikiliza kauli zake, na hata hapa nimemsikiliza kidogo, nimeangalia jinsi ambavyo ana respond kwenye maswali. Mimi ushauri wangu ni huu. Ushauri wangu kwako ni huu. Kama nafikiri kuna tatizo kubwa la kisiasa nchini na linaloleta shida kubwa katika utawala na mwafaka wa nchi, unapaswa kupuuza uoga moja kwa moja. Unaongea wakati mwingine innuendo sana kama hapa, na ukiangalia kwa mfano hata msingi, watu wengi wanaweza wakajiuliza swali hili kwamba je, mgogoro wa katiba ya Chama cha Mapinduzi uliotokea katika process ya kumpata rais pamoja na makamu wake una kasoro ziko wazi na kwa kila mtu ameona, na mara kwanza baada ya yale jambo kila mtu aliona, lakini watu watajiuliza swali hili, mgogoro huo ulikuwa na ni wa msingi kiasi gani kwa wewe kuchukua hatua ukilinganisha na watu kutekwa, watu kuumizwa, demokrasia kufinywa, watu kupewa kesi za kuwa za msingi. Okay, jibu litakuwa dhahiri ya kwamba haya mambo niliyoyataja ya pili ya msingi zaidi, ambapo yako chini ya uongozi wa sasa, na amiri jeshi mkuu wa nchi ni Samia. Yeye ndo anateua mkurugenzi wa usalama wa taifa, anateua mkuu wa majeshi, anateua mkuu wa jeshi la polisi, na kwa Tanzania mpaka jaji mkuu, mpaka judiciary system yote, court judge of high court, judge of court of appeal, wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, wenye viti wa mikoa wote, yani rais wa nchi anamteua kila mtu. Sasa unaposema kwa mfano katika majibu yako kwamba rais anapotoshwa ama amezungukwa na watu wanaomhujumu, yeye ana uwezo wa kufaya na kuhaya. Mhujumu mwenzake ni nani? Ni nani? Rais analihujumu taifa ama ni viongozi ambao yeye ana uwezo wa kuwahaya na kuwafaya wanamhujumu? Sasa hili jambo linakuwa likisemwa mara nyingi, na nimeona huwa ni kujaribu kumwondolea rais majukumu yake ya msingi kama amiri jeshi mkuu, na hii sio kusaidia nchi, ni kudoji our responsibility. Sasa mimi ushauri wangu kwako, kitendo ulichokifanya kimefanya alo
Unasikika?
kitendo ambacho umekifanya cha kuwa bold kwa kiwango hichi kimefanya watu wengi wakaunga mkono hiyo movement, wakaunga mkono hizo hisia, na watu wengi wako nyuma yako, na watu wengine hata sio marafiki wako wa karibu. Mimi na wewe tunaongea, tumekutana mara kadhaa, tumekunywa kahawa miaka ya nyuma Arusha, tumekutana bungeni kwenye masuala mbalimbali, tumegombana kwenye majukwaa ya kisiasa wakati ukiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini for the first time uliothubutu kusema naacha ubalozi kwa sababu kuna mambo yako sawa, mambo ambayo yako sawa unayosema, actually kila mtu akifanya tafakari anaona ni mambo ambayo yanahusu mchakato wa ndani wa Chama cha Mapinduzi tu. Sasa nimeshtuka kidogo hata hapa ulipokuwa ukimtaja Lissu, ulikuwa unamtaja kama bwana yule, yaani kwamba alafu nikasikia utetezi ni kwamba hiyo ni strategically kwa sababu ya aidha kiapo ulichokula. Huwezi kuwa na chakula kiapo cha kwamba huwezi kumtaja mtu kwa decency yake ya kwamba yule kiongozi wa upinzani ambaye ni mwenyekiti wa chama Chadema kama yuko jela kwa uonevu. Hakuna kiapo kinakubana kutaja watu kwa heshima zao.
Kubana yani, sasa watu watajiuliza swali moja na inanipa shida ni kwamba ikiwa utazingatia zaidi masuala ya ndani ya chama, yaani na kwamba ya chama chako, lakini utazingatia zaidi masuala makubwa ya reforms ambazo zitakifanya chama chako kuwa bora, kwa sababu unapokuwa na reform chama chako ili kiwe bora, manake kinahitaji check and balance, na check and balance ya chama chochote kilichoko madarakani ni vyama vya siasa vya upinzani vinapokuwa maridadi, automatically chama chako kitajiseti katika programu ambayo ni muhimu. Sasa unapopigania ustawi wa katiba na kanuni ndani ya chama chako, alafu uzingatiaji katika masuala mengine makubwa ya taifa kama katiba, tume huru ya uchaguzi, pekee inaleta mashaka kidogo kwamba pengine kuna mtandao. Unafahamu kabisa kwamba mitandao yote ya CCM naijua, najua vizuri sana ya taarifa za CCM na tunazo za kutosha sana serikali, kwa sababu watu wanaapili kwetu kama viongozi na wanatupa taarifa za kutosha kabisa. Makundi makubwa, kuna fitina, kuna mitandao, kuna shida kubwa katika uongozi wao, na tunafahamu hao makundi, hakuna afanya kwa kina kabisa ambao sisi hatufahamu kwa kina. Lakini mimi nilikuwa na kushauri kama umechukua hatua hiyo mpaka ya kuresign ubalozi, ambapo kwa sababu ya haki basi zingatia haki kwa ujumla, na namna ya kuizingatia haki kwa ujumla ni kulia na watu wengine wote wanaolilia mabadiliko ya kweli. Ikiwa mabadiliko hayo unaolilia ni mfumo tu wa ndani ya Chama cha Mapinduzi, na kubwa naiona ni kwamba na wewe watakuwepo kama mwanamta. Kama unasema umeandika hata barua na ukaipeleka official, nafikiri isiwe tu kauli zako ama wajibu wako katika haki, isiwe tu mchakato wa Chama cha Mapinduzi wa kumkosa wa kumpata rais, lakini yawe mambo ya msingi zaidi na makubwa zaidi, hasa yale ambayo yamehusisha umwagaji damu. Unafahamu chama chetu hakiendi kwenye uchaguzi. Ni kabisa tu kwamba hatuendi kwenye uchaguzi wa kesho kutwa. Mimi ninavyoongea na wewe, wala siko Tanzania, wala sijiandai na chochote, wala sina muda wa uchaguzi, wala sijui kama kuna uchaguzi. Chama chetu hakijiandai na uchaguzi, hakiendi kwenye uchaguzi, lakini chama kikuu cha upinzani. Na wewe umekuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, mjumbe wa kamati kuu, unaona drama nyingine kwenye vyama vingine vya siasa, unajua kabisa kwamba hivi vitu viko funded kwa ajili ya kutengeneza hype ya kisiasa. Sasa mimi ni shauri wa kumalizia kwamba hebu expand territory yako ya thinking, nenda mbele zaidi, hebu njoo kwenye ulimwengu wa kupigania haki ya nchi, ambapo ikiwa ni lazima chukua hatua zingine za msingi zaidi katika kupigania haki. Ni huu msingi tu ama pattern tu ama route tu ya kupigania, yaani ukipigania ndani ya chama chako au hicho unachokifanikisha at the end, kama taifa bado litakuwa katika mfumo huu. Mimi nakuhakikishia kumekuwa na mfumo huru wa demokrasia katika nchi, ya kwamba kuna mfumo huru wa demokrasia, kuna demokrasia inaendeshwa vizuri, msajili wa vyama vya siasa hayuko bias, mahakama haziko bias. Sisi msingefika kwenye mchakato wa kiuni kwa kiwango hicho. Mmefika kwenye mchakato wa kiuni kwa kiwango hicho kwa sababu mnamwogopa nani? Kwa sababu chama cha siasa huwa kinamwogopa mpinzani mwenzake. Mnamwogopa nani? Nani atawatisha? Kwa hiyo mimi nafikiri ili ufanikiwe katika malengo ya na wala wanasema mara nyingi wanamtumia Mwalimu ile kauli yake kwamba aliposema tujisafishe, lakini ili ufikie malengo hayo kwa ufasaha na kwa ukamilifu, lazima ujipanue katika demokrasia ya nchi, ujipanue katika hatua za kupigania haki za nchi. Mimi nafahamu umefanya kazi na Magufuli, sijali yale yote ambayo kipindi cha nyuma pengine ulikuwa ulihusika nayo na wewe mwenyewe, sababu niliona hatua yako ya kustaafu kama balozi kusema kwamba kuna shida nchini na tunahitaji transformation. Nilifikiri kwamba ile ilikuwa ni toba ya kutosha na kwamba umefanya reflection, umekaa muda mrefu ukafanya reflection, na nakufahamu kabla hujawa mwenezi wa CCM, nakufahamu huko nyuma, Fahamu uhodari wako katika mambo kibao nilikuwa najua. Kwa pengine umefanya reflection ukasema no, hebu na mimi niungane na wengine ambao wanasema kwamba nchi kuna shida. Mimi ushauri wangu kwa kukumbusha ni kwamba hebu ili na wewe usionekane mwanamtandao, nenda zaidi ya hapo, iko sena mambo pengine kuwa na mimi nakushukuru sana, nilisema ni shauri.
Shukrani. Brother Polepole.
Yes.
Ngoja Polepole arespondi kwanza, alafu utakuja Dizo na Alvin.
Sasa kwanza ni shukuru sana intervention ya Lema, na nadhani disadvantage moja anayo ni kuingia kwenye mjadala wakati umeshasonga.
Karibu Polepole.
Tuko saa la 3 na dakika ya 17. Kwa hiyo yote aliyoyasema kimsingi, kwa wale ambao tulikuwa tumeanza nao tangu mwanzo, watagundua ya kwamba kama nimezungumza nilikuwa natumia lugha ya mafungu, nikasema liko fungu la CCM, yalikuwepo majibu ya ufafanuzi wa historia ya wahuni na CCM mtandao, tukawajadili kwa kina. Liko fungu la kitaifa ambalo mle ndani nikaeleza hata mambo ambayo napendekeza kama roadmap ya namna ambavyo nataka yafanyike. Hata nikaeleza msimamo wa Chadema kitaalamu, mimi nikiutizama unakosa a tangible roadmap, lakini inawezekana wana hoja ya msingi, na mimi ndo napendekeza hapa. Nikaeleza rejea kutoka CCM, chaguzi zao nje ya CCM. Nikasema iko haja ya kukaa na kufanya hatua mbili za kutatua tatizo la kitaifa, na hii ni kwenye uelewa wa pamoja na tutakwenda kwenye mwafaka. Nikaenda mbele zaidi, nikaeleza fungu la vyombo vingine vya dola ambavyo pindi tutakapokaa kwenye mjadala wa kitaifa vitatakiwa vijihoji ya kwamba ni lazima viwe responsive kwenye hoja ambayo umma utakuwa umesimama kujadili. Kwa hiyo nimalize kwa kusema tangu nilipoandika barua yangu, kama kuna mtu aliisoma barua yangu, shida moja tunayo pia, na hasa hasa watu ambao wanauelewa mpana, wamejaliwa na Mungu, ni watu wana memory fupi sana. Memory fupi sana. Nilichokuwa nasema tangu nimeandika barua, msingi wangu ukisikiliza utagundua nilikuwa nimetazama taifa. Ndio maana nilieleza kwenye aya mojawapo nikasema, hata hivyo, kwa muda wote wa kuhudumu ndani na nje ya nchi, nimefuatilia kwa karibu na kushuhudia kwa masikitiko makubwa mwelekeo wa uongozi usiojielekeza ipasavyo katika kusimamia haki za watu, amani na kuheshimu watu, kufifia kwa dhamira ya kweli ya kushughulikia kero zao na kudidimia kwa maadili ya uongozi katika ngazi mbalimbali, kudhoofika kwa utekelezaji wa majukumu ya msingi ya serikali kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Mambo haya yanateteresha maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya yote yamezidi kunifanya nikose amani ya moyo na imani katika uongozi niliopo ndani yake sasa. Purely hoja ya kiserikali, sio hoja ya CCM peke yake. Hilo ni jambo la kitaifa kabisa. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, tumeshatumia masaa 3 na dakika 21. Mimi niwashukuru sana. Asanteni kwa kusikiliza. Tumeshakuwa na mitandao kadhaa na kote kuna maelfu ya watu wanafuatilia. Maelfu ya watu wanafuatilia, tukijumlisha ni makumi elfu. Niwashukuru zaidi, asanteni. Tusiache kuzungumza kuhusu nchi yetu ya Tanzania. Mwalimu alisema tuipende nchi yetu kama tunavyopenda mama zetu. Rai yangu kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mpira uko kwako. Namuomba sana Mungu wa mbinguni akupatie moyo wa nyama, ukafanye jambo hili kwa maslahi mapana ya CCM na kwa maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Utaingia kwenye historia ya nchi yetu kama mtu ambaye alifanya kitu cha tofauti, ambacho watu wengi hawakutarajia. Na nina imani kubwa katika eneo hilo. Tusifike pahala tukasema sasa tunaingia kwenye mapambano kwamba CCM imekataa kusikia. CCM inasikia. Mimi nazungumza na wanachama kote, nazungumza na wa ngazi zote, wa ngazi zote, wa ngazi zote tunazungumza, wa ngazi zote, wote wanasema iko hoja ya msingi ya kujadili na tunapaswa kufanya hivyo. Tusiweke mbele maslahi yetu ya ubinafsi. Leo nimewaambia hapa barua ile umeelekeza ambayo ni haki yako Mheshimiwa Rais ya kujibu barua yangu, mimi naunga mkono na naheshimu kabisa uamuzi huo, lakini kafafanua nikasema mimi nilipokataa kufanya kazi kwenye serikali hii nilimaanisha, na ndio maana nilikuletea barua yangu rasmi ofisini kwako tarehe 13, nikijua ya kwamba tarehe 13 mchakato wa mshahara haujaanza, ili katika mwezi ule mimi nitaanza kutumia uhuru wangu kusema, na mambo mengine yatakugusa wewe moja kwa moja, nisipokee mshahara kutoka kwenye serikali. Na hii ni ushuhuda, sijapokea mshahara, sijapokea posho, na niko na amani tele moyoni kwa mwezi wote huo wa saba, na amani tele moyoni kabisa nakwambia. Na hiyo ilikuwa dhamira yangu kuonyesha ya kwamba mimi sivizii na kuona na kueleza. Ningekuwa na vizia ningesubiri mwisho wa mwezi nikusanye mshahara, nikusanye posho, alafu ndio niseme naondoka. Sikufanya hivyo, nilisema sijisikii amani kupokea mshahara kutoka kwenye serikali hii ambayo nina fundamental differences nayo. Kwa nikuombe, nimetoa pendekezo, lifanyie kazi. Nikuombe sana. Mimi nitarudi tena kukumbusha hapa, bado nina ile awamu ya 4 ambayo ni kubwa na nzito zaidi. Nitaanza kuzungumza vitu fulani ambavyo watu hawavijui kuhusu chama chetu cha Mapinduzi. Nitazungumza kuhusu yaliyotokea mwaka 2020 kwenye halmashauri kuu. Tunakwenda kwenye mkutano mkuu. Nitaeleza na nitakayoyasema yatafanya hata kwenye kamati kuu mtizamane. Kwa sababu nyinyi viongozi hamwezi kupigana ngumi, lakini mimi navijua vitu hivi. Kwa tusifike mahala ambapo nikasema hii ndio ruti ya mwisho ya kufanya msikilize. Na imani utalichukua hili positive na utalinda maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini kwa sababu na mimi ni mwana CCM pamoja na wewe, utakiwekea utaratibu chama chetu, na wewe ukiwa kiongozi wetu, kukibomoa na kukijenga, na ili ujiweke mbali na watu ambao sio tu wana madhara kwako, lakini pia wana madhara kwa maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Nawashukuru sana tena, asanteni, na Mungu wa mbinguni awabariki.